Mimi ninachoangalia kama tunafeli manake tunafeli kama taasisi, kama tunafaulu manake tunafaulu kama taasisi, kama tunafeli tunafeli kama wanasimba wote kwa ujumla, na kama tunafaulu tunafaulu wanasimba wote kwa ujumla. Na imani yangu yanambia kwamba haya ni mapito, na uzuri ni kwamba sisi wenyewe Simba tunafahamu wapi tumejikwaa. Kwa ni rahisi kuangalia wapi tumejikwaa, tunarekebisha wapi. Muda si mrefu mnyama atarejea kwenye mawindo yake na ubingwa utaanza kutiririka Msimbazi, na mimi nitachukua ubingwa. Yaani pasina mashaka, niwe msemaji wa Simba nisiwe msemaji wa Simba, lakini very soon mnyama ataanza kuchukua mataji na mimi nitakuwa nimechukua taji, kwa sababu bado ni Simba Sports. Na kimsingi mimi nishachukua mataji mengi, kwa sababu kabla hapo nilikuwaga Simba Sports Club.
Semaji, unasema kwamba una imani kwamba Simba itamaliza ikiwa nafasi ya pili, huku mashabiki wa Simba wakiona kama matokeo ya timu yao yamekuwa kama the way ambavyo mtandao sasa hivi unasumbua. Kesho wanapata ushindi, kesho wanapata sare, wanaangusha alama. Pengine neno lako kwa mashabiki wa Simba.
Ukitazama tangu Mwalimu Juma Mgunda amechukua timu yetu, imekuwa na improvement kubwa sana. Graph inapanda kwa kiwango cha hali ya juu sana. Ni mchezo wa jana ndio ambao unaweza ukasema umetia doa ule ubora aliokuwa nao Mwalimu Juma Mgunda, lakini hata kwenye kutia doa ni kutokana na makosa yetu sisi wenyewe ambao tulifanya katika ule mchezo. Kama mwalimu alishafanya kila kitu kuhakikisha kwamba Simba inapata ushindi, alishawatengeneza vijana kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba Simba inapata ushindi. Ni vijana wenyewe ndio ambao walishindwa kumheshimisha Mwalimu Juma Mgunda, lakini kama wangekuwa na umakini wa asilimia 30 tu katika mchezo jana, maanake Simba alikuwa anaondoka na ushindi mnono kweli kweli. Bahati mbaya yote imetokea, lakini grafu ya Simba kwenye upande wa ubora inapanda kwa asilimia kubwa mno, na hilo limethibitika kwa mechi za hivi karibuni ambazo tumecheza. Kwa sare ya jana huwezi kusema Simba ina homa ya vipindi, inakuja na kata. Sare ya jana ni makosa yetu wenye ambayo tuna siku mbili tatu hapa Mwalimu Juma Mgunda na msaidizi wake Selemani Matola wanakwenda kufanyia kazi hayo mapungufu yote, wanakwenda kuwakumbusha vijana namna gani ya kuongeza umakini ili kuisaidia Simba kupata ushindi. Na mechi ambazo zimesalia hivi sasa ni mechi ambazo hautakiwi kukosea hata. Unajua ushaye kutembea kwenye, sisi watu tunapitia JKT tunajua. Unatembea kwa chini kuna bwawa la mamba. Kwa angalia huku unafanya interview unaangalia pembeni. Tazama mimi ninaongea.
Leo ni bwawa la mamba.
Chini kuna bwawa la mamba. Alafu juu unapita kwenye kamba. Maana yake unatakiwa upite kwa umakini wa hali ya juu, sababu ukikosea step kidogo umeingia kwenye. Ndio mechi zetu za Simba hivi sasa tunazokwenda kucheza. Yaani hupaswi kukosea kwa namna yeyote ile, kwa sababu ukikosea tayari umeshampa advantage mpinzani wako ambaye ni Azam FC. Kwa hiyo mechi hizi tunakwenda kuingia kwa umakini. Wachezaji wanapaswa kufahamu huo umakini, benchi la ufundi alikadhalika na viongozi bila kuwasahau. Tunatembea juu ya kamba nyembamba ambapo chini kuna mamba. Umeteleza chali, umeliwa na mamba, umekosa nafasi ya pili, unakwenda kushiriki kombe la shirikisho. Sio baya, Ni michuano mikubwa barani Afrika, michuano ya pili ya tatu kwa ukubwa barani Afrika.
Sio kombe la loser. Sio kombe la watu walioshinda sema.
Ina thamani, achana maneno ya wapuuzi wewe. Ina thamani kubwa mno. Kwa hiyo sio mbaya kwenda kushiriki, lakini kwa ukubwa wetu sisi Simba Sports Magiants tunapaswa kushiriki ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo mechi ambazo zimesalia ni mechi chache ambazo tunapaswa kucheza kwa umakini. Ushawahi kuona madaktari wanafanya operation kwa mgonjwa, wanakuwa makini kwa asilimia, sababu ukifanya masara umeua mtu. Ndio Simba Sports Club tunapaswa kucheza mechi ambazo zimebaki kwa umakini wa asilimia 100 ili tuweze kupata ushindi. Kwa hiyo Mwalimu Juma Mgunda ana kazi hiyo kubwa ya kuwakumbusha na kuwaambia vijana wake mahala ambapo tulipo, na endapo wakifanya makosa kama tuliyofanya kwenye mechi ya Kagera, maana yake ni inna lillahi.
Watani wako wamekuwa mabingwa, bila shaka kwako pia ni hii ndio timu bora msimu huu.
Swali lako linajibu kabisa yani. Yaani kuna namna unalazimisha nijibu. Uliza vizuri nikujibu.
Ahmed, Ligi imemalizika, labda maeneo gani ambayo nafikiri yakafanyiwe kazi? Maana mara kadhaa tumekuona katika mfululizo wa kwa maana ya bingwa ishapatikana.
Ligi imemalizika? Ligi bado mbichi. Ngoja niwaambieni kitu kimoja, alafu mnanichelewesha nina sanene humu wasija wakaharibika. Nataka nikawalie ugali nyumbani hapa, nishaagiza ugali. Iko hivi ndugu zanguni, ligi inakuwa ligi moja, alafu ndani yake kuna kwanga na ligi nyingine ndogo ndogo. Ligi kuu ya kumpata bingwa tayari imeshamalizika, na sisi tunampongeza bwana yule kwa kutoa ubingwa. Imebaki ligi nyingine ya kuwania nafasi ya kushiriki ligi ya mabingwa msimu ujao. Hii bado mbichi, hii tutatoana damu sisi na bwana Azam FC. Alafu kuna ligi nyingine ya kushuka daraja straight, au nao wana ligi yao wakina hohe hahe. Alafu kuna ligi ya kina playoff. Kwa hiyo ligi pekee ambayo imemalizika so far ni ligi ya bingwa. Hapo tunakubali shughuli imemalizika, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Bado ligi ya pili hapo ya kupigania nafasi ya kwenda ligi ya mabingwa Afrika msimu huu. Hii bado mbichi, hii bado haijamalizika. Na hao wengine huku wanaopigania kubaki daraja na wenyewe pia wana ligi yao. Kwa hiyo namna ya kusema kwamba kuna cha kujifunza cha kufanyaje ni mpaka tumalize ligi zote. Tukishamaliza ligi zote mnyama tukajua mwaka huu tumebarikiwa nini na